Asante. Mzigo nimebeba kutoka kijiji cha Boimanda hapo chini na naelekea Kigamboni, Dar es Salaam manake. Lakini toka jana nimepakia jioni, nimeanza safari jana jioni manake. Mpaka sasa hivi ni siku, yani ni usiku wa pili tunauanza, sijafika. Kwa maana hii tumekwama sehemu ya kwanza, ndo hapa sehemu nyingine mnatukuta nimekwama tena. Umeona, na bado hatujui tunatoka muda gani hapa na tutakwamuliwa na kitu gani, hatujajua yani mpaka sasa hivi.
Shida nini sasa?
Shida ni barabara, kama unavyoona barabara kama hivi utelezi, gari haziwezi kupita.
Na kwa viazi, biashara ya viazi na kukwama namna hii inakuwaje?
Hii ni tatizo, ni hasara kwa sababu kiazi kikikaa muda mrefu katika gari kinaoza. Kwa maana hiyo tunavotoka tukishapakia tuna siku mbili tu za kutembea njiani. Kwa sasa vinakuwa havijaanza kuharibika kwa sababu tupo kwenye eneo bado la baridi, lakini then tukitoka hapa sasa, unapofika sokoni tayari kiazi kimeshaanza kuvuja maji na maana kimeoza kwa hesabu hizo.
Okay. Na umesema umekwama zaidi ya sehemu moja.
Ni zaidi ya sehemu moja. Yaani ni sehemu ya pili sasa. Na maana sehemu ya kwanza kule nyuma tumelala. Asubuhi ndo kikaja kijiko kikatukwamua pale tukatoka. Tumefika tena sehemu ya pili ndo hii tumekwama tena.
Wameleta vijiko vingapi?
Kijiko kipo kimoja tu, kimoja tu na kipo nyuma kabisa kule. Na hapa bado hakijawaza kufika huku tena.
Changamoto ya kukwama.
Gari unazoziona huku unaziona kama Scania zipo, Semitela nazo zinaingia huku, umeona eh? Kwa hiyo gari ni nyingi na gari kubwa zinapita njia hii. Mimi serikali labda niseme hivi, kwa barabara hii ya kutoka Ludewa imekuwa imesahaulika mno kwa sababu imechimbwa muda mrefu kama unavyoiona mazingira ya kuchimba, alafu inaonekana wakandarasi wenyewe hawapo tena katika eneo hili. Maana ukiangalia huwezi kumuona mtu anayeshughulika tena na hii barabara.
Na kwa haraka pengine unafikiri nini kifanyike, ushauri wako?
Mimi ushauri yangu labda serikali ikumbuke hii barabara kama barabara zingine walivyozikumbuka, na hiyo waikumbuke pia ili watu waweze kufanya biashara zao inavyowezekana. Mpango wa haraka mimi nafikiri hata wangetengeneza barabara ya kifusi tu ambacho kitashindiliwa vizuri, labda ili tu uwezo wa gari ziweze kupita. Sababu kwa sasa hivi unavyoona ni tope, ili tope gari haiwezi kwenda. Huku tuseme kweli mabasi yanapita kwa ugumu kwa sababu ni costa, gari ndogo ambazo hazina uzito sana kwa zinaweza zikashindilia zikashindwa kupita. Hapana. Mimi naitwa Michael Chawe.
Adamu Anyosise Mwalukoma kutoka Mbeya. Hii barabara ina changamoto kubwa sana. Serikali wameshaiona hii barabara. Sawa? Yaani hapa mpaka saizi toka jana saa 9 mpaka saa hizi tupo hapa. Na tujui tutatoka saa ngapi. Kama mnavyoona magari yamekwama huko mbele huko. Kwa hapa sasa hapa cha kuongea kingine, sababu hii barabara sio ngeni, ni muda mrefu na tunaingiza mapato kila siku ya Mungu kama mnavyoona magari kule kwa chini yote mshalipa ushuru. Na barabara inaangaliwa tu kama mnavyoiona hivi.
Na umetoka wapi?
Ni hapa nimetoka hapo wanapaita Lusitu. Natokea Lusitu hapo.
Ulifuata nini?
Na viazi hapa.
Sasa inapotokea jamu kama hivi, kwa biashara ya viazi madhara yake yanakuwaje?
Na watu wafanya biashara wanapata hasara, mwenye gari anapata hasara, mwenye mzigo anapata hasara. Kama sasa viazi vinaoza. Na kiazi toka siku ya pili kimeloa shamba, kipo kwenye bodi na kinaenda daa. Na hapa hatujui kama hapa tutatoboa saa ngapi. Baba nzima mwanzo mwisho wote baba kama mlivyoiona.
Hamjafanya jitihada zozote za kuvutwa labda kufanyaje?
Yaani hapa kiujumla kuvutwa, kuna kijiko kipo kule, magari mengi, sio hapa tu. Kuna magari yako nyuma kabisa kule. Kuna kijiko kipo kinavuta kule.
Sawa, unaweza kusema nini kwa serikali kwa sababu hili sio jambo geni?
Bana kwa serikali sisi kuambia tu, sababu nao wanaona, nao wanapita kasi ya Mungu humu. Na ushuru tunatoa. Kwa maana baba hata cha kuongea tukioni. Sababu kama wao wanapita humu na sisi tunapita humu humu.
Na hii barabara sio ngeni wa jana wala juzi, imekuangulia wakaiacha.
Na kwa hali hivi jinsi ilivyo, unafikiri wanaweza kufanya nini ili kurahisisha pengine shughuli ziendelee?
Kwa hili baba ya muda. Yani barabara ise changamoto. Labda tumwagie vifusi vya kokoto kwa muda, ili lami wataamua wao wenyewe, wataamua kutengeneza. Hiyo kutokea tu kwa muda, baba tutengenezee, watokea hata kifusi cha kokoto, ili biashara ziendelee, biashara za watu.
Kuna ambao labda wanapambana wanapita.
Hamna anayepita hata mmoja. Kama hivyo amepita labda Noah. Lakini kwa lori haipiti hata mmoja. Toka jana saa 9 tupo hapa. Kwa kijumla mizigo hata unaona gari zina viazi, zote zina viazi kubwa. Sababu cha kwanza posho inaishia njiani humu humu kabla hajafika hata Dar es Salaam. Yaani sisi tunaathirika sana. Tunaathirika sana sababu tunakaa bila kazi, sio kazi tena hapa, tumepaki magari, hatufanyi kazi. Haiwezi kusaidia. Haiwezi kusaidia sababu kijiko kinavuta kule, sasa tumekwama tena hapa. Masaa yanazidi kwenda. Alafu kijiko kipo hiki kimoja. Na kukwama hatujakwama hapa, sio hapa tu. Toka Lusitu kote kwa gari zimekwama. Tumeona kuna gari moja hivi kuna Vigo iko pale nyuma pale nani ya manispaa iko pale. Sasa tujajua je wanahangaikia ushuru au na mambo ya barabara.
Na kunapotokea hali kama hii, pengine serikali itakuwa ifanye nini? Hatua za makusudi za haraka.
Yaani serikali yani kwa haraka ili tuokoe mizigo ya watu. Hao wajaribu wao wanatuvuta. Kama mtu aliyekwama pale ile gari mbele pale ivutwe itoke. Tutoke tupoke viazi vya watu, tukashushe viazi vya watu.
Kwanza naomba nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Manfred Justin Mligo, ni mkazi wa kata hii ya Luponde, kijiji cha Lusitu, na hili eneo, huu ni mlima wa Mahove, kijiji cha Luponde. Kiufupi, changamoto kama imeanza kutokeza saa kwenye mishale ya saa 5 mchana ndipo ilipoanza kunyesha mvua, ila mvua kubwa ilianza jana. Ilivyonyesha mvua kubwa jana ndo tope lilianza kama hivi. Leo imerudia ndo kama inavyoonyesha sasa inavyoonekana. Kufika mishale ya saa 5 imezidi kidogo kiwango, ndo fikia mpaka saizi hali kama hii. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Magari yalianza kukwama muda gani?
Ni saa 5 ilipoanza kunyesha mvua tu, yani ilipoanza kudondoka mvua ndo magari yalishindwa kutembea kabisa.
Kumekuwa sasa na changamoto kubwa kiasi gani baada ya magari haya kukwama katika eneo hili?
Kikweli katika usafiri ni changamoto kubwa sana, ndo kama hivi, maana ukiangalia hata usafiri wa basi ni changamoto sana kupita. Tena ni moja, kuna hatari sana ya kwa abiria ni hatari kubwa sana, kwa sababu ukiangalia upitaji wa magari yani ni changamoto kubwa sana. Yani kiufupi tuseme ni moja, ni moyo wa madereva kupitisha gari maeneo kama haya, na pia ni Mungu tu anasaidia, kwa sababu barabara ni changamoto sana.
Wakazi wa eneo hili mna iomba nini sasa serikali ifanye nini kutokana na changamoto hii, kwa sababu barabara ilikuwa inatengenezwa, lakini pia hapa katikati tumeona imesimama, mkandarasi hayupo. Nini ambacho mngeiomba serikali ili kuhakikisha barabara hii inakuwa sawa?
Tunachokiomba kwa serikali kikubwa ni kikweli tuboreshewe kwanza hii barabara, hata kama yani isipofika kiwango ile ambao malengo ya serikali iliweka, angalau hata kidogo tuboreshewe, angalau tumwage hata nzege tu, angalau magari yaweze kupita, maana ni changamoto kubwa sana. Ukiangalia hii barabara moja ni barabara kubwa, pia ina magari mengi sana. Ukiangalia mali nyingi zinapita katika barabara hii, katika malengo ya kuchangia ushuru. Nikiangalia barabara hii hapa inachangia ushuru ni pakubwa sana, lakini mpaka sasa tunashindwa ufafanuzi kidogo wa kuiweka ubora wa barabara. Zimebeba vitunguu, pia hiyo ni mali kuoza, na hali kama hii ni hatari sana kwa hizi mali kama hizi ambazo kama ni vitunguu vikikutwa na joto, yani kwa muda mrefu sana vinaweza kuharibika, kuoza. Pia kuna gari zimebeba mahindi pia hazijafunikwa, pia nayo bado ni changamoto kwa mahindi. Maana yake ukiangalia kuna viazi, hii nayo ni mali kuoza. Idadi kubwa ukiangalia ni magari ya viazi na hivyo vitunguu, haya ambao haina shida sana, na mengine mengine labda Nadhani ni hivyo tu kwenye viazi na vitunguu ni malikuwa.
Nyinyi kama
Tulitoa changamoto zetu, pia majibu ambayo tulijibiwa ni kwamba kwa hapo nyuma kuna mambo yalikaa tofauti kifedha, na wakatuahidi kwamba msimu huu ni wanakamilisha. Pia la kuongeza hapo kwa serikali, maombi yetu sisi kama ni wakazi wa kijiji, pia ni watu ambao tunaitumia hii barabara, tungeomba msaada huo angalau watufanyie kwa haraka hii barabara ikamilike, maana kwa kipindi hiki ambako tumekianza sasa ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho ni mvua endelevu pia, na kusema tuache labda hii barabara hivi vitakatika, halitapita gari lolote huko. Yapo ya kukata barabara, na nayo pia gari likikata barabara nayo pia ni hatari ya dereva kuangusha gari. Ukiangalia basi zaidi zaidi zinakata barabara, hiyo ni moja, ni athari kubwa sana kwa gari, hasa basi ndo zina hatari kama hii ya kukata barabara. Na pia ukiangalia ikikata barabara moja na ni hapa ni mlimani, kwa hiyo inaweza gari ikaanguka.
Nimeona mabasi,
Hili kweli kiuhalisia ni hatari, lakini ni yani kiufupi tuseme ni mfumo wa dereva alivyoelekeza abiria wake, kwa sababu dereva anaweza kasema hivi msishuke, ina maana kweli nitakuwa msishuke ili muongeze nini uzito wa gari ili angalau lisipate kuelea sana. Mfumo huo ulitumika kidogo jana kwa muda mfupi. Leo nadhani kuna taarifa ambayo ilienda kwamba kuna watu wavutwa hapa wakaambiwa mafuta ni wameishiwa.
Mimi kwa jina naitwa Michael Mwenami, ni dereva kutoka Makambako. Nimekuja huku kupakia mahindi kijiji cha Luhuyo. Sasa changamoto iliyopo hapa ni kama hivyo unavyoona waandishi habari, magari zaidi ya 30 yamekwama hapa. Hapa Luponde, kijiji cha Mahove hapa. Changamoto kubwa ni barabara. Na kila siku sisi kama wafanyabiashara au dereva tunalipa ushuru kila siku. Lakini changamoto barabara kama mnavyoona hivi. Lakini changamoto yake barabara kama hivi magari hayapiti. Unaona? Sasa serikali si inawaza nini? Barabara ina miaka karibu miwili mitatu. Haija kufanyika kitu chochote hapa. Wachina walikuwepo, walikuwa wanafanya kazi, wakaondoka. Baada ya kuondoka mpaka leo hawajaja. Na mateso kama unavyoona mwandishi wa habari, kama unavyoona wananchi, watoto wanapata shida. Unaona watoto wale wana shida kuvuka kwa mguu, anashinda kuvuka pale. Mimi sijamuona. Sijamuona. Mwaka wa pili sasa sijamuona kumuona mkandarasi. Sijui labda kama wanao wao sijui, lakini mkandarasi hatujawahi kumuona sisi hapa.
changamoto imeanza lini?
Changamoto imeanza yani toka mwaka jana tuseme, toka mwaka jana ili barabara ilisimama kutengenezwa. Kwa mwaka jana imepata tabu hivyo hivyo, wakaja wakaweka kokoto kokoto tukawa tunapita. Juzi hapa barabara kama imeharibika, walivyokuja wakawasawazisha barabara hii ikawa vumbi. Vumbi lile sasa limeleta adha kama mnavyoona hivi. Leo limekuwa tope. Tope gari hazipiti. Sawa? Ndio changamoto yake kubwa. Madhara ni makubwa kwa sababu leo jana mvua imenyesha. Baada ya kunyesha mvua watu hawakujiandaa na adha hii. Sasa kuna baadhi ya viazi vimeloa shambani na wewe dereva utakupakie viazi upeleke wapi? Dar es Salaam. Sasa kufika Dar es Salaam, ukifika kule mtu anaanza kukatwa nauli kwa sababu viazi vifanye nini? Vimeloa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio adha kubwa tutakayopata sisi madereva. Tumeshalipa kama kawaida. Tumeshalipa.
Sawa, lakini tunaona mvua hizi ndo zinaanza na msimu wa mvua utakuwa ni mrefu, labda mpaka mwezi wa 5.
Ndio.
Unafikiri nini kifanyike ili kusudi walau kwa haraka kwa wakati huu ujenzi unaendelea iweze kupitika?
Kwa haraka hapa serikali ilete nani kokoto imwage humu. Ikisha kumemwaga ishindilie. Ikishashindilia adha itaondoka.
Hapa ni Mahove, Luponde.
Mahove Luponde ndio.
Maeneo gani mengine ambayo ni yana changamoto kama,
Yaani kutoka kwa mfano nimetoka mimi Luhuyo, sawa? Kutoka Luhuyo changamoto yake nyingine iko hapa nani? Kuna sehemu inaitwa Ichimbo. Kutoka Ichimbo hapa chini tena panaitwa Kwamuzi. Sawa, kushuka Kwamuzi kupandisha Madobole. Kutoka Madobole kuja hapa Luponde changamoto. Kutoka Luponde hapa hii barabara yote kwenda mpaka Njomlole ni shida. Pale kwa Wachina kupandisha ule Uwemba hapapitiki. Toka asubuhi gari ziko kule na hazijafika mpaka saizi hapa. Hata kiongozi aliyekuja hapa
na kuna msaada wote ambao labda unatolewa na serikali?
hapana, sijaona.
Okay.
Ndio maana unaona watu wanasema Pelekeni taarifa, na wengine wanaogopa kuzungumza, lakini nimejitolea kwa sababu kuzungumza, kwa sababu sisi tunayeumia ni sisi na tunalipa kodi. Sawa, ingetusamee kodi kusema haina shida. Sasa kodi hawasamei, wanaenda kuchukua na sisi tunaenda kuumia. Sasa bora lipi? Serikali naishauri kwa kipindi hiki mkandarasi angekuja atusaidie hii adha iliyopo, barabara ambazo anategemea kwamba yeye tungeweza kupita, amweke kokoto tuweze kupita, vinginevyo biashara zangu zitasimama na serikali itakosa ushuru. Naelewa. Kwa adha hii sidhani kama kuna mtu atajitolea kulipa ushuru saa hizi.
Unadhani hali hii ya barabara ndio inapelekea mazao kuwa na bei chini kwa wakulima?
Ni sahihi, inaweza kuwa chini kwa sababu sasa nani atakuja kununua huku kwenye shida? Mtu atatoka Kenya kuja huku? Hawezi kuja kwa barabara kama hii, hawezi kuja. Kwa sababu atanunua viazi, viazi vitawazia kwenye nani, kwenye gari. Sasa nani atapenda biashara kama hiyo? Mwisho wa siku atakimbia viazi, ataviacha hapa hapa. Wewe utabaki na gari yako hapo hapo na viazi uko momo. Yeye atakwambia naenda hapa mara moja nakuja, hayupo.
Kwa jina naitwa Korobinian Norbert Mligo, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Luponde. Ishu hii ya tatizo ile halijaanza leo. Pana miaka sasa, huu ni mwaka tunasema ni mwaka wa tatu. Ikishanyesha kiangazi tunapata shida sana ya vumbi. Yaani nyumba za upande wa kulia kiangazi zinakuwa za bati, bati zote hata kama ya bati uliezeka za kijani zinakuwa nyekundu. Vumbi limekuwa nene mno na magari yanatitia. Ikishanyesha mvua, hali mnayoiona kama ndio hiyo, magari hayapiti, yani madereva wanateseka na tunashindwa kuelewa ni kwa nini. Na hii barabara tumedanganywa kwa muda mrefu sana. Hata wabunge wanapokuja kuomba kura wanasema nitashughulikia barabara, lakini miaka inazidi kwenda. Tumeambiwa 2023 tuliambiwa fungu limetengwa na barabara ikaanza kuchimba, lakini toka ichimbwe barabara imekuwa ndio mateso. Na mwelekeo sasa wa serikali hatuelewi kwa barabara hii mpango ni nini? Ni kuwaumiza, kutumiza sisi wananchi au ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu tumekosa amani. Yaani kwa mimi mfano, mimi naishi nyumba yangu iko barabarani hapo. Hata hali ya ndoa sasa nashindwa kwa sababu mili inakuwa imechafuka. Yaani mili imejaa vumbi. Tunaahirisha. Ila yote ni changamoto ya serikali. Na kwa nini wanatufanyia hivi?
Na kwa jana mvua tangu ilianza hali imekuwa.
Yaani toka inyeshe jana basi madereva ndio kama wamepakia viazi. Maana wafanyabiashara ni hasara. Madereva nao kwanza ni hasara kuanzia kwa matajiri. Kwa sababu dereva anapewa posho apakie mzigo awai Dar es Salaam, najua amepewa posho ya siku moja, lakini sasa kituo kinakuwa hapa Luponde, kitongoji cha Mahowe. Lazima wakeshe hapa na hela hawana. Tunaanza kutoa misaada na tunaanza kuwasaidia sasa, tupike ugali tuwape, hela hawana, wameishiwa. Lakini tatizo hili lote ni serikali. Kwa nini haiangalii hii barabara? Na tunadanganywa kwa muda mrefu.
Serikali inasema mkandarasi yuko kazini.
Wanasema mkandarasi yuko kazini, kazi iko wapi sasa? Mimi sielewi.
Mkandarasi umemwona?
Simuoni toka achimbe aharibu barabara ndio tuliachana, simuoni mkandarasi. Yaani mkandarasi ndio huyu sasa. Yaani wa sasa huyu ndio mkandarasi anayeharibu barabara. Na huyu mkandarasi sijui anatoka wapi. Kuna kiongozi yote tuliyomuona hapa. Na aliyeharibu barabara hatumuoni. Tunaoona ni hawa madereva wanaoteseka kama mnavyoona magari yamepangana hivi na chakula hawana.
Kuna jitihada zote labda zinafanyika kuwanasua hawa madereva, umeona magreda, matrekta yenye nguvu.
Hatuyaoni.
Hii inatafsiri nini sasa?
Hakuna jitihada zote. Mimi sielewi tafsiri, yani tafsiri ya mimi sielewi. Ila mimi naona ni tatizo. Na sijui, na muda mwingine tunaogopa hata kusema kwamba serikali inaangalia nini au na mtazamo gani kwetu, tunashindwa.
Sawa, tunaelekea kipindi cha masika, pengine ushauri wako ni nini sasa kifanyike ili kusudi walau kuwe na shughuli za usafirishaji zinaendelea na utengenezaji wa barabara kiwango cha lami unaendelea?
Ushauri wangu kwa serikali, kama inawezekana, basi kwa barabara hii, barabara iliyochimbwa yote, wamwage kifusi cha kokoto. Wamwage kifusi cha kokoto cha mawe, sio vumbi, cha mawe, angalau kunusuru kipindi cha masika, ili ikifika kiangazi, kama ina mtazamo serikali, basi waanze matengenezo ya lami, watunusuru kwa sasa, kwa sababu kwa hapa sasa tutakosa usafiri.
Wanafunzi wanatakiwa kwenda shuleni, itashindikana. Mambo mengi yataishia hapa.